Urusi imefanya mashambulizi mengine ya angani usiku wa kuamkia leo kwenye mji wa mwambao wa Bahari Nyeusi wa Odessa nchini Ukraine. Hujuma zinazotajwa kuwa ndio kubwa zaidi kufanywa na Moscow dhidi ya mji huo ulio lango la usafirishaji nafaka za Ukraine chini ya mkataba wa Urusi ambao yumkini umesambaratika. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Mashambulizi hayo ya kutumia makombora ya masafa na ndege zisizo na rubani yameutikisa mji huo wa kusini mwa Ukraine kwa siku ya tatu mfululizo. Vyombo vya habari vya eneo hilo vimeripoti milio mizito ya makombora usiku kucha, huku mifumo ya ulinzi ya anga ya Ukraine ikijaribu kupambana kuyadungua makombora hayo. Jeshi la Ukraine limesema vituo vya kijeshi na miundombinu mingine imelengwa na kwamba kwa jumla Urusi ilivurumisha kiasi makombora 31 ya aina tofauti na mengi kati ya hayo hayakuweza kudunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine. Hata hivyo, kati ya ndege zisizo na rubani 32 zilizorushwa na vikosi vya Moscow, 23 ziliangushwa na jeshi la Ukraine. Hujuma hizo pia zimeilenga miundombinu ya bandari za mji huo ambazo ndio zimekuwa lango la usafirishaji mazao ya nafaka kutoka Ukraine chini ya mkataba ambao sasa umeingia kiwingu baada ya Urusi kutangaza kujitoa mapema wiki hii. Ukraine imesema kituo cha kupokea na kupakia nafaka kimeshambuliwa na ghala la kuhifadhi mafuta ya kupikia yanayosafirishwa nje ya Ukraine pia limehujumiwa. Katikati mwa mji wa Odessa, majengo ya kuhifadhi mazao yamelengwa na kuharibiwa. Kupitia hotuba yake ya kila siku kwa umma, Rais Volodymyr Zelensky ametoa takwimu za uharibifu uliotokea akisema kiasi tani 60,000 za nafaka zimeharibiwa kutokana na mashambulizi hayo ya Urusi. Amearifu kuwa shehena hiyo ilikuwa imepangwa kusafirishwa kwenda nje na ametahadharisha kwa matendo ya Urusi hayagharimu pekee Ukraine bali ulimwengu mzima.
Цей удар терористів що їхня мішень не лише Україна, не лише життя наших людей у портах, які були атаковані.
Shambulizi hili huko Odessa linathibitisha kuwa shabaha siyo Ukraine pekee na sio dhidi ya maisha ya watu wetu. Karibu tani milioni 1 ya chakula iliyokuwa imehifadhiwa ilishambuliwa hii leo.
Сьогодні зберігалося близько мільйона тонн продовольства. Саме той вантаж, який вже давно мав бути доставлений в країни-споживачі в Африці, в Азії.
Hiyo ni shehena ambayo ilipaswa kupelekwa kwa walaji wa mataifa ya Afrika na Asia muda mrefu uliopita.
Mbali ya mji huo, Urusi pia imeushambulia mji mwingine wa Mykolaiv ikililenga eneo la katikati ikiwemo jengo moja la makazi ya watu ambalo lilishika moto. Mji wa Mykolaiv unapatikana kwenye pwani ya Bahari Nyeusi kiasi kilomita 170 kutoka rasi ya Crimea iliyonyakuliwa kwa mabavu na Urusi mwaka 2014. Katika hatua nyingine, Urusi imesema kuanzia sasa itazingatia meli zote za mizigo zinazokwenda nchini Ukraine kupitia Bahari Nyeusi kuwa ni kitisho kwa usalama wake na inaweza kuzishambulia. Tamko hilo la Urusi linafuatia uamuzi wake wa siku Jumatatu wa kujitoa kutoka mkataba wa kusafirisha nafaka za Ukraine kupitia bandari za Bahari Nyeusi. Ukraine kwa upande wake imezirai nchi nyingine kwenye kanda ya Bahari Nyeusi kuingilia kati na kuhakikisha usalama wa meli zote zinazotumia ujia huo wa maji.